No Kanyasu garamba kwankosha geto ndibonekana giteka yanta. Wangapi mtampa Kanyasu ndugu zangu? Kura zote kwa Kanyasu. Na ninakuomba Kanyasu, utakapochaguliwa kwanza uje ufanye mkutano hapa, lakini pili uje wasikilize wananchi wa Geita shida zao.
Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kama ulivyosema katika kipindi cha hiki cha miaka 5 na hasa uliponiteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii, wapo wapiga kura wetu ambao walitamani kuniona muda wote, na kwa bahati mbaya walikuwa hawanioni kwa majukumu uliokuwa umenipa. Lakini naomba nikuhakikishie na niwahakikishie wapiga kura wa Geita kwamba kuanzia siku ya tarehe 28 nitakuwa na nyinyi, tutafanya mikutano na nyinyi, na naomba msamaha kwa wote ambao walitaka kuniona na hawakuniona. CCM oye! Magufuli oye! Geita oye! Wangapi watampa kura Magufuli?
Na huyu ameshiriki sana pamoja na Kigwangalla kuanzisha hifadhi za maeneo yote. Naomba mumrudishe kwa kumpa kura nyingi sana. Na ndiyo maana ninawaomba tena ndugu zangu, mnipe tena miaka 5, muwape tena miaka 5 waheshimiwa wabunge, muwape tena miaka 5 waheshimiwa madiwani, tukafanye haya ambayo tunawaahidi, na nataka kuwathibitishia tutayafanya kwa nguvu zote.
Mwaka 2015 ulikuja kuomba kura, na ulivyofika kuomba kura uliahidi mambo kadhaa. Umetenda mengi na mengi zaidi ya yale uliyoahidi. Leo ukifika Bukombe mambo yamebadilika. Barabara za lami za mitaa kwenye mji wetu wa Ushirombo zinapitika. Wananchi wana umeme, miradi ya maji inajengwa, zaidi ya bilioni 5 zimetolewa pale kwa ajili ya kujenga miradi ya maji kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Watu wa Bukombe walikuwa wanasema kama kuna mtu ambaye anastahili kupitishwa tena bila kuhangaika ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa kuwa mimi nilipewa kazi ya kusimamia sekta ya madini, yako mambo makubwa yaliyofanyika kwenye sekta ya madini, na mkoa huu katika mikoa yote ya Tanzania ndio mkoa unaoongoza kwa madini Tanzania. Watanzania wa Geita ni mashahidi, sekta hii imebadilishwa chini ya uongozi wa Rais Magufuli.